Yeah, nafikiri cha kujifunza ni quality na jinsi timu zinavyoendeshwa. Kwa sababu hizi timu sio ngeni, si kucheza nazo, tunacheza nazo mara kwa mara. Kwa hiyo cha kujifunza ni wenzetu huwa wanacheza vipi katika wakifika hatua hizo za juu, lakini pia quality ya wachezaji wanaokuwa nao na stability ya vilabu vyenyewe, jinsi ya uendeshaji wake. Nafikiri siamini kama kuna vitu ambavyo saizi hatujajifunza. Mimi ninaamini hili swali saizi limeshajibika sana, wenyewe wanajua nini cha kufanya. Nafikiri vilabu vyetu vyote, Simba, Yanga, Azam, wote wanajua nini cha kufanya. Ingekuwa ndo mara yetu ya kwanza kucheza mashindano ya vilabu kimataifa, ningesema yes, tujifunze A, B, C, D, lakini sio mara ya kwanza. Kwa hiyo wanajua exactly nini kinachotakiwa kufanyika.
Kocha, tumewaona Young Africans wamemaliza ligi imesimama kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Wanajiandaa kuelekea katika mchezo dhidi ya Belouizdad. Mashabiki wanaamini kwamba mchezo wa Belouizdad utakuwa ni mchezo rahisi kwa sababu wameshakwenda pale wakiwa na USM Alger na walifanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa fainali. Namna ukiwatazama Young Africans target zao, lakini pia kikosi chao kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu, unawapa nafasi kubwa kufanya vizuri kama walivyofanya kwenye shirikisho mwaka jana?
Da, mimi siwezaki kuongea mpira wa kutabiri mwanangu. Yaani mpira wa kutabiri mimi siuwezi kabisa kabisa, siuwezi. Yaani mimi huwa na analyze kile kitu ambacho ninakiona pale. Kwa mfano unavyoniambia mashabiki wanaona itakuwa mechi rahisi. Da, mimi siwezi kuongea hivyo. Sasa mimi naamini duniani hakuna mechi rahisi. Hakuna mechi rahisi, ni vile wewe utakavyocheza na kupata matokeo chanya. Lakini ukicheza vibaya inakuwaje mechi rahisi kwako? Kwa hiyo nawaona wapi? I mean, bro, hawajacheza hata mechi moja. Yaani hata mechi moja ya hatua makundi haijachezwa. Nikisema ninawaona nusu fainali, robo fainali, fainali au wapi, nitakuwa muongo. Trust me, huo ni uongo wa hali ya juu, na katika kitu ambacho sikipendi kwenye career yangu ni kudanganya watu. Kwangu mimi naona wapi, inategemea jinsi gani watakavyocheza mechi zao kwanza zile sita za awali za hatua ya makundi, and then tutajua wamefika wapi. Lakini yes, wana kikosi kizuri, so far wanacheza vizuri, lakini pia watakutana na timu zingine pia ambazo pia ni nzuri, and then tutaona nini kitachotokea, kwa sababu sio kwamba Yanga anaenda kucheza na watu watano uwanjani au anaenda kucheza na timu ambazo za ovyo ovyo. Wanaenda kucheza na timu ambazo pia ni bora kabisa katika mataifa yanayotoka. Kwa haiwezi tu kuwa ni mimi hapa nakaa naambia nawaona kule bana, huo utakuwa utabiri. Utabiri siwezi, ila kuchambua naweza.
Lakini kocha, tukiwatazama Young Africans ni timu ambayo imeshinda magoli mengi sana, lakini bado watu wana kiu ya mfungaji maalum kwenye kikosi. Kipi kizuri, timu yote kufunga ama lazima timu iwe na top scorer wao, kwa maana wanajua kabisa tukiamka Haaland anastahili kusimama pale?
Kuwa na top scorer ina raha yake, lakini kwangu mimi ni timu kushinda mechi. Haijalishi nani anafunga goli. Timu kushinda mechi basi, haijalishi nani anafunga goli. Naelewa, yani I'm not stupid, yani sio mjinga kiasi hiko. Yani kwa hali ya kawaida hata mimi timu ninayoipenda natamani labda kuwa na mshambuliaji anayefunga magoli. Na sio tu mimi, hata kocha yoyote duniani anatamani kuwa na mtu ambaye guarantee anaweza kufunga magoli. Kwa sababu sio kila siku viungo washambuliaji watafunga, unamhitaji yule specialist wa kuweza kutumia nafasi ambazo mnatengeneza. Lakini end game ni nini? Ni timu kushinda mechi. Kwa hiyo mimi hata kama masenta baki wangu wanamaliza msimu na magoli 15 15, I don't care. Mimi ili mradi tu timu imeshinda mechi na tumefikia lengo letu, lengo ambalo ni kutoa mataji.
Kwa upande wa Yanga unaiona nafasi ya wao kuongeza striker kwa washauri?
Well, nafikiri sio siri hiyo. Ukiniambia chances za Yanga kuongeza mshambuliaji, of course zipo, ni kwa sababu ni eneo ambalo wanatamani pia waliboreshe. Siamini kama yani watakuwa comfortable kwa muda wote huo, labda ni viungo tu washambuliaji wao wanafunga magoli, lakini kama ukiwapa chance ya kuambia bwana mfungaji bora anaweza akawa kiungo mshambuliaji kwenu, I take it fresh tu. Issue sio mfungaji bora, issue ni kwamba tunashinda mechi nyingi za mpira wa miguu kuliko tunazopoteza. Yes, inatupa nafasi ya kuwa sehemu nzuri ya kutoa ubingwa. Yes, so no problem, lakini ukiniambia chances nafikiri yes, sio siri hiyo. Yaani hahitaji mtu mwenye PhD kuona kwamba, ukimuuliza hata mshabiki wa Yanga yoyote saizi hapa hahitaji PhD kujua kwamba Yanga wanaweza kaingia sokoni kuongeza mshambuliaji.
Kwa upande wa Hafiz Konkon, tulimuona amepewa nafasi, amefunga katika mchezo dhidi ya KMC, lakini tumeona bado ana struggle kuingia kwenye kikosi. Unavyomtazama Hafiz Konkon, Kipi kinampa shida, mfumo ama quality yake ndogo kwenye kikosi cha Yanga, ama endana na ile kasi ambayo wachezaji wa Yanga wanayo katika safu yao ya ushambuliaji?
Wewe sijui, kwa sababu nafikiri mtu sahihi angeweza kulijibu hili kwa usahihi kama tungekuwa tunamuuliza. Kwa bahati mbaya sana tukiwa na makocha tuwaulize haya maswali, kitu ambacho mimi kinanishangaza. Na hii nakurudishia wewe. Nyinyi ambao mkikaa na makocha mkipata nafasi kwenye press conference maswali haya hamuulizi, mnakuja kutuuliza si wachambuzi. Kwa sababu Gamondi anafanya kazi na yule mtu kila siku. Kwa anajua udhaifu wake uko wapi, nguvu yake iko wapi na kwa nini pengine haendi hivi. Ni kwa sababu ya muundo wake wa timu, ni kwa sababu ya nafasi, ni kwa sababu ya nini. Nafikiri yeye kocha angekuwa katika wakati mzuri sana wa kujibu. Bahati mbaya mimi nitajibu kile ambacho nimemuona uwanjani. Sijui anavyo apply mwenyewe mazoezini ama kocha anahitaji nini kutoka kwake mazoezini. Na uwanjani ana minutes za kutosha, achezi dakika za kutosha. Na kinachoonekana ni kwamba ukisema labda uanze ni mtafuta hata mzee wa takwimu hapa Anuari anipe kwamba chance ngapi ambazo zimedondoka kwa Hafidh na hajazitumia, unaweza ukastruggle kuzipata. Kwa hiyo sijui kwa nini inashindikana hivi. Mimi binafsi ningekuwa naenda kwenye press, haya angekuwa kati ya maswali ambayo natamani kumuuliza kocha yoyote.
Kocha, tuangalie Simba Sports. Baada ya kufunga bao 5 akaenda kutoa sare dhidi ya Namungo, pressure ikaendelea kuwa kubwa kuanzia kwa wachezaji, mashabiki pamoja na uongozi juu kule. Unadhani shida kinachowasumbua Simba ni wachezaji kuchoka ama fiziki imekuwa ndogo kwa maana ya mwalimu wao, ama nini ambacho unachokiona kwa Simba ambacho kinawasumbua timu kama timu kwa wachezaji?
Unajua hili swali linakuwa rahisi sana kuulizwa pale timu ikiwa haipati matokeo chanya, lakini kiukweli Simba kapoteza mechi moja, na mimi najua hili swali limekuja ni kwa sababu ya Simba kufungwa magoli 5, lakini haya maswali yalikuwa hayaji. Kwa hiyo tunakuwa na reactionary questions, alafu baadaye tutakuja tena tutaanza kuuliza maswali mengine. Simba kisha ghafla kishaanza kushinda, yatakuja tena maswali mengine mapya kwamba ubora wa Simba unauonaje. Saizi naulizwa Simba wachezaji wamechoka kiasi gani. Nafikiri ni issue tu ya kufanya analysis deeper zaidi, na sio kitu ambacho unaweza ukakifanya tu ni ghafla ghafla. Ni kitu ambacho unakaa chini unaanza kuanalyze kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sio kitu tu ambacho unatakiwa kukurupuka, ni kukiongelea tu. Unatakiwa uanze kuanalyze kila kitu. Kipi wanakifanya kwa usahihi, kipi wanakifanya kwa usahihi. Nini ambacho wewe kimekuashiria mpaka umeona wamechoka? Kwa nini umehisi wamechoka? Sababu ya wenyewe unavyoona kwa nini wamechoka ni kitu gani? Kwa hiyo ni combination ya vitu vingi ukae navyo. Unaweza ukakaa na wenyewe benchi la ufundi, bwana, nyinyi mnahisi tatizo liko wapi? Au kwa nini watu wanahisi wachezaji wenu wamechoka? Why? Na kwa nini hao hao baada ya kucheza mechi na Al Ahly hakukuwa na maswali ya wachezaji kuchoka? Mimi sikumbuki kama watu waliuliza Simba wachezaji kuchoka walivyocheza na Al Ahly mechi zote mbili. Matokeo yake tu alipongezwa, and then ndani ya wiki moja wachezaji wamechoka. Serious. Kwa hiyo kuna kitu either setup ya timu, tactical setup ya timu, majukumu ya wachezaji. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo natakiwa tukae chini kuanalyze. Yaani mechi bora mechi ya Al Ahly ingekuwa imechezwa miezi 6 iliyopita, alafu ndo wametoka kucheza hapa, tungesema ili gap la kipindi hiki, lakini ndani ya wiki moja hakuna maswali ya wachezaji wa Simba wamechoka. Baada ya wiki wachezaji wamechoka. Ni wale wale tena ambao wametumika, sio kwamba kulikuwa na group la wachezaji wengine. Kwa nafikiri kwangu mimi kuna muda mwingine setup ya timu inaweza ikamfanya mchezaji mwingine ashindwe kucope na majukumu yake, pengine anahitajika azuie eneo kubwa la uwanja tofauti na sifa zake zilivyo. Kwa nafikiri wachezaji pia nao wanatakiwa bounce back, wajibu, warudi kwa kishindo. Yes, kupoteza mechi inaumiza, especially kwa mpinzani wako mkubwa. Na wanatakiwa ureact sasa, kwa sababu sio mwisho wa dunia. Yale huwezi kubadilisha yale matokeo, ndio yashapita hivyo. Na wanatakiwa, nafikiri hii international break itawapa chumba kikubwa sana cha kuanalyze kila kitu, nini wanachotakiwa wakifanya kwa usahihi, kwa sababu hata mechi waliocheza na Namungo unaona ni wachezaji ambao wanacheza ambao bado akili zao hazijasettle, ni bado kama wanakumbuka tena mechi iliyopita. Kwa hiyo wanatakiwa wasahau haraka sana. Kwa wachezaji ambao hawajaenda timu ya taifa wasahau kila kitu kuhusu football, ili baadaye sasa iwe kazi rahisi kwa Matola na Kadena kwamba sasa tunaanza kuwa group tena, tuanze kuinuka kwa pamoja sana. Nafikiri wachezaji peke yao wanahitaji pia msaada kutoka kwa mashabiki. Instead ya mashabiki kuendelea kuwapiga nyundo wachezaji wao, inatakiwa waanze kuwasupport, kwa sababu the only support ambayo wachezaji wa Simba watapata ni kutoka kwa mashabiki wao. Simba hawezi kupata support kutoka kwa Azam, kwa Yanga, kwa Namungo, watapata support kutoka kwa mashabiki wao tu pekee. Kwa Huu ni muda wa klabu as a unit kwa pamoja kuungana kwa pamoja and then to reboot tena. Tunafanyaje? Kwa sababu ikitokea Simba ameshinda mechi yake ya kiporo, maanake tofauti na Yanga ni pointi 2 tu. Kwa sio kwamba wale wamefungwa alafu gap ni point 15. We are talking about 2 points, alafu ndo kwanza mechi ngapi? 9 sijui zimeshachezwa. Kwa bado yani hata kwenye Champions League hata mechi moja ya makundi haijachezwa, Azam Sports Federation hata mechi moja haijachezwa.